Yeah. Naitwa Patrick Ole Sosopi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kwa maana ya ninayemaliza wakati wangu ambaye nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 5 tangu uchaguzi mkuu wa chama ulipofanyika na kuchaguliwa kwenye baraza kuu la chama la 2019, na namaliza nafasi yangu au kutumikia nafasi yangu mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 5. Lakini pia kipekee leo tena nimetumia haki yangu kabisa ya kikatiba na kama ambavyo tunafahamu kwamba ni wakati wa uchaguzi ndani ya chama chetu, na nafasi mojawapo ambazo katika nafasi zinazogombaniwa na ni nafasi ya ujumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo nilichukua fomu wakati immediately baada ya tangazo la ofisi ya katibu mkuu kama wasimamizi wa uchaguzi lilipoweza kutoka, na baada ya hapo nimeijaza na nimeikamilisha, na leo rasmi tarehe 24 saa 5 hii asubuhi nimeifikisha katika ofisi ya katibu mkuu hapa ofisi zetu za makao makuu ya Chadema Mikocheni, na nimeweza kuirejesha ikiwa imekamilika kama ambavyo maelekezo ya ujazaji wa fomu unahitaji. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na nitumie nafasi hii pia kueleza kwamba ni miaka 5 ambayo nimemaliza, nimekitumikia chama changu kwa nafasi yangu kama mjumbe wa kamati kuu na kutekeleza majukumu yangu yote ambayo nilipaswa kuyafanya. Nina hakika nimeyatekeleza na wanachadema wenzangu wanafahamu, viongozi wenzangu wanafahamu mchango wangu kwa miaka 5 ndani ya kamati kuu, mchango wangu kwa miaka 5 katika kutekeleza wajibu wangu, kujenga chama, kushiriki operation zote ambazo kama kamati kuu na think tank ya chama tuliweza kupanga. Nilikuwa sehemu mojawapo ya utekelezaji wa programu zote, operation mbalimbali. Nimepata kuwa zone operation commander wa kanda ya kati kwa zaidi ya miezi 10 ambayo nimeifanya katika kanda ya kati Dodoma, Singida na Morogoro, kusimamia operation ya chama kuanzia ngazi ya msingi kabisa, kufanya usajili wanachama, kufanya chaguzi za misingi, kufanya chaguzi za matawi, kufanya chaguzi za kata, majimbo yote 29 mkoa wa Dodoma, Singida na Morogoro, kufanya chaguzi wa mikoa yote mitatu pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi wa kanda unaweza kufanyika. Nimeshiriki mikutano mbalimbali, operation mbalimbali katika kanda zote ambazo operation za kichama zimefanyika, lakini pia kujenga chama kule ninakoishi kwa maana jimboni Isimani na mkoa mzima wa Iringa, kushiriki chaguzi za kiserikali japokuwa zilikuwa na madosari mengi sana ambayo tumeyaeleza wakati mwingi na Watanzania wanafahamu kwamba uchaguzi uliopata kupita wa serikali za mitaa haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Lakini nje ya hizo changamoto zote, lakini kama mjumbe wa kamati kuu nimetekeleza wajibu wangu kwa kiwango cha kuridhisha ambacho kimenituma tena kuja mbele kuomba nafasi hii, na leo nimekamilisha. Kwa hiyo nitumie wasaa huu kwa omba wajumbe wote wa baraza kuu na wapiga kura ambao tutaweza kukutana nao Mlimani City. Naomba wanachadema wenzangu, wapambanaji wenzangu wanipe dhamana tena miaka 5, kwa sababu bado nina kiu, bado nina uwezo, bado nina nia na bado nina sababu ya kuendelea kukitumikia chama changu na hata kuweza kukisaidia kupata nafasi ya kuongoza nchi hii. Kwa hiyo leo nimerejesha fomu na baada ya hapo tutaendelea na kampeni, na ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba kama mjumbe wa kamati kuu tunafanya kampeni ambazo zinakwenda kukifanya chama chetu kuwa salama hata baada ya uchaguzi kibaki kuwa salama, na ndio wajibu mkubwa ambao kama wagombea, lakini ikiwa kama kiongozi tutakwenda kutekeleza. Asanteni sana. Zungu ni kushukuru sana, na ifahamike tu na niwakumbushe wanachadema na Watanzania, chaguzi zetu za Chadema kila wakati huwa ni za moto. Chaguzi za Chadema hazijawahi kuwa nyepesi. Sisi ndio chama ambacho kina practice a real democracy, demokrasia ya kweli Kama ambavyo jina letu linasadifu Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo katika joto la kiuchaguzi nafikiri ni wakati wake sahihi. Mimi nipo kundi gani ama niko upande gani? Nafikiri kwa sababu leo nilikuwa na jukumu kubwa la kikatiba la kuweza kujaza fomu na kuirejesha, na nimefanya hivyo. Wakati wa siku si nyingi sana, siku za usoni nitaeleza mimi ni mwanasiasa, nitaeleza ni upande gani ninafikiri napaswa kuamini ni sahihi, anaweza kutuongoza kwa miaka 5. Kwa hiyo nitaeleza baada ya leo mimi kukamilisha jambo langu la kurejesha fomu, nitatoa msimamo wangu siku za usoni hivi punde.